Unajua kuna vitu nilikuwa najiuliza sababu za Luhaga Mpina kuhamia ama kukiama Chama Mapinduzi. Uko naona anasema chama imekosa, imepoteza dira.
Mwelekeo.
Uko naona, lakini amesema chama sasa kina wasaliti wanyonge.
Mhm.
Uko naona, lakini chama hiki hiki siku chache nyuma yeye alichukua fomu ya kugombea ubunge kupitia chama hii ya Mapinduzi CCM. Lakini baada ya jina yake kukatwa, tukaona ndani ya wiki ile ile akaweza kuhamia chama ACT Wazalendo. Swali langu ambao najaribu kujiuliza ama kumuuliza Luhaga Mpina, chama ambayo imepoteza dira, chama ambayo imesaliti wanyonge, ilikuwaje yeye akaenda tena kuomba ridhaa ya kuwa mbunge, kuwatumikia watu kupitia chama hiyo hiyo ambayo anaizungumzia? Na kama aliona kuwa chama hiko kimepoteza dira na mwelekeo, why asingejiondoa kabla hata hajafanya maamuzi ya kwenda kuchukua fomu? Na ingetokea labda chama imerudisha jina lake na wajumbe pia wamempitisha yeye, angesema kwamba pamoja na kunipitisha, lakini siwezi kwenda kuwa mbunge kupitia chama hii ya nini ya CCM kwa sababu chama imepoteza dira.
Ambayo imepoteza dira na imeasi, sijui amesema.
Sijajua kama najiuliza maswali ya msingi sana au labda mimi ndo sijui siasa sana, uko naona au siasa pengine ni fursa, naangalia fursa iliyoko mbele yako ndio unaweza
Ah.
kuifuata na kuichukua.
Ukiwa unamaanisha kwamba Mpina ameangalia fursa ya ACT?
Sijamaanisha hivyo, ila natamani kujua, au ndo kauli za kisiasa zinazotolewa na wanasiasa
Ah, okay. Au ndivyo siasa inatakiwa kuwa?
katika siasa.
Ehe.
Najaribu kujiuliza ngana lingi koyeba batu bayebi oyo yebisanga ngana lingi koyeba.
Jiulize.
ST Bongo, nyumbani kwanza.